Nataka nimpongeze mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Najua kila mtu ana neema yake, na huyu mama nilivyomuona ni mama wa neema. Kwa sababu gani? Huyu mama amechaguliwa tu, mwanga umekuja, umeme unawaka. Kesho wanawasha umeme, na upande ule umeshawasha, kesho wanawasha hapa umeme. Lakini huyu mama kuchaguliwa tu kwa mara ya kwanza kwenye kata hii kupitia Itononno ndani ya mwaka huu ambao ni mwaka wa 25, Mheshimiwa mbunge Kembaki amekanyaga kuanzia Itononno kwenye kata hii kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nataka nionyeshe kwamba mmepata mwenyekiti ambaye mkimshikilia mna chombo kizuri, mkitumieni sana. Ni mama ambaye ana neema yake ya kipekee. Ndugu zangu, umeme huu ulikuwa ni shida sana, na nimpongeze diwani wenu, ni mtu ambaye nitumie lugha ambayo inaweza siwa nzuri kwamba ni msumbufu. Sijui kama unanielewa, ni msumbufu sana. Mimi katibu wa mbunge, diwani huyu amekuwa akinisumbua sana, naitwa Nono. Huyu hapa ni shahidi. Ofisini anakuja, muda mwingine nikimwona naanza kujitengenezea majibu ya haraka, maana anachotaka kujua nataka kujua umeme. Nikamwambia tumepata umeme wale, japo ni siri, umeme tumeupata kineema. Mheshimiwa Kembaki amefanya yake, amecheza karate. Umeme ni wa, mnajua, si mnajua ni wa huko lakini Mheshimiwa Kembaki akacheza alivyocheza. Nikamwambia mzee, nikamwambia unajua kuna mitaa yako inaenda kupata umeme wa REA. Na leo tunavyoongea tuna umeme wa shilingi 27,000. Hebu tumpigie Kembaki makofi. Lakini pia kupitia diwani ambaye alikuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana, na siku walipokuja watu wa REA nilimpigia diwani simu nikamwambia watu wa REA wanakuja katani kwako, tembea nao kupitia wenye viti wa mitaa kuhakikisha kwamba watu wamepata umeme. Na kila sehemu diwani alikuwa anafika alikuwa akiniambia kwamba tuko mahala fulani, na tulikuwa tunashauriana naye sana. Nimpongeze sana kwa hilo, kwa sababu umeme umewaka, na hizi zote ni jitihada za mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana unaona napo Mheshimiwa Kembaki anapoomba kwa rais wetu Samia Suluhu, mama kwa sababu ni msikifu na ni rafiki wa mheshimiwa mbunge, anasema Kembaki, sogezea watu wa Tarime ulichokihitaji. Kembaki analeta, anamwambia Sonko, Sonko chukua na wewe nenda simamia, hakikisha kwamba kazi imetekelezeka vizuri. Kwa hiyo kazi imefanyika katika mtaa huu Itononno, lakini zaidi katika kata yetu ya Nyandoto. Yapo mengi ambayo mheshimiwa mbunge ameyafanya. Ukiangalia kwa wanaofuatilia taarifa za Mheshimiwa Kembaki ama mnasikiliza redio au mnapatana na vipeperushi vyetu, ndani ya hii kata ya Nyandoto kufikia leo ninavyoongea hivi, kupitia mfuko wa jimbo tu wa Mheshimiwa Kembaki zaidi ya shilingi milioni 19 ipo kwenye kata hii ambayo Mheshimiwa Kembaki ameileta. Sasa wanapokuja wale wa propaganda, mnauliza wakati mwingine, hivi nyewe za kuni za mfuko wa jimbo mlikuwa mkiweka wapi? Hilo ni swali tosha, linatosha tu. Mnauliza tu hilo peke yake. Mbona tuko hii kuzisikia za mfuko wa jimbo Kembaki na amepatikana tukazisikia zikitajwa, nyewe za kuni zilikuwa zinaenda wapi? Kama mnauliza hivyo, wanapokuja nasema hajafanya sijui nini. Sawa sawa. Mfuko wa jimbo, mliwahi kusikia kitu kinaitwa mfuko wa jimbo? Kwa mara ya kwanza nimeingia redio saa 6 na fafanua mfuko wa jimbo Mheshimiwa Kembaki, watu walikuwa wanapiga simu wanauliza hivi mfuko wa jimbo ni nini? Nikaanza tena kutoa elimu, maana hawakuwahi kuambiwa, zilikuwa zikipigwa mkono wa kushoto. Hapo simuelewa eh? Lakini Kembaki kaweka wazi mfuko wa jimbo hapa kwenye kata, na ukihitaji nikupatia umefanya nini nitakupatia, umeenda wapi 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 mpaka maeneo mlioko, mfuko wa jimbo umefanya kazi. Lakini pia leo, kufikia leo tunavyoongea hivi, kupitia Mheshimiwa Kembaki fedha yake isiyokuwa ya serikali ya mfukoni kwake, aidha tuite fedha ya familia yake, kwenye hii kata tu ya Nyandoto, kata ya Nyandoto tu zaidi ya shilingi milioni 21,690,000 ameitoa kwenye kata hii Nyandoto kwa ajili ya kusaidia mambo ambayo yakiendelea kiwemo pamoja na haya ya kijamii na michango yake mbalimbali. Milioni 21,690,000. Ukiangalia kwenye jimbo zima kata zetu 8, zaidi ya milioni 300 na pointi Mheshimiwa Kembaki ametoa fedha zake za mfukoni kwa ajili ya kusaidia jamii, madarasa, mashule, kununua maeneo, kuwezeka madarasa, kuchangia vikundi, zaidi ya milioni 300 fedha ya Kitanzania. Waulize wengine, je, tulikuwa tunaona hiyo michango? Hakuna.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ziendelee. Lakini
Bado bilioni 100.
Ndo nakuja hapo. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Kembaki kapata ufadhili wa vifaa kaleta vya shilingi bilioni 1 na milioni 200 fedha za Kitanzania kwenye mji wa Tarime, ambapo alikuwa na uwezo wa kuchukua vile vifaa akajenga hospitali kule Singida, akajenga huko Tanga, kwani tungejua watu wa Tarime, akajenga hospitali kubwa sana na akaendelea kujinufaisha yeye na familia yake. Lakini akasema watu wa Tarime wana shida sana, ukienda hospitali ya wilaya kuna vipimo havipo, vitanda ni changamoto, vimezeeka, ukienda kule Magena hamuna vipimo. Mheshimiwa Kembaki akashusha kontena, nafikiri kila mtu anajua kontena likashuka na vifaa. Ukienda pale halmashauri kwenye hospitali yetu ya wilaya, ukikuta vitu pale vipo vingi vya kisasa vimeandikwa Kembaki.